Yangu ninapenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wa madhehebu ya dini katika kujenga mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Na mimi nataka nithibitishe namna serikali inavyoshirikiana na Kanisa Katoliki hapa Tanzania. Ushirikiano wetu ni mzuri, mkubwa. Serikali imeweza kufanikiwa kupata ushauri unaosaidia kuijenga nchi yetu, huku tukiendelea kushauriana kwa pamoja. Niendelee kuwasihi viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania kwamba endeleeni na majukumu hayo. Serikali imefungua milango kwa ajili yenu ili kuweza kutushauri yale yote muhimu yenye maslahi kwa taifa letu. Niendelee kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali mnazoendelea kuzichukua za kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa Watanzania. Maendeleo ya nchi yetu hayawezi kuimarika bila ushirikiano na ushirikishwaji wa kila mtu. Kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sehemu mbalimbali ikiwemo pia na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika uwepo wa taasisi za dini unasaidia katika kuchangia juhudi za serikali katika kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, kilimo na sekta ya fedha vile vile. Huduma ambazo serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja.